Kianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it.
Mpaka sasa hivi unausikiliza?
Shigotegwale.
Do, yeah. Nabaki tu kusema she got it one. Tukianzia uzuri tu, she got
Kusema kweli, ile siku ya msiba ya kuzika ndo niliambiwa kwamba kuna mtoto, na huyo dada alikuja na huyo mtoto. Sasa mtoto ana miaka 13. Kwa maana hiyo mwaka 2013 alipofariki Albert, na mtoto kama ni miaka 13. Sasa nilichokuwa nikishangaa kweli, Albert yeye mwenyewe hajawahi kuniambia kwamba mama, mimi nina mtoto. Hajawahi kuniambia, kwa sababu kama angeniambia ningemwambia mlete yeye pamoja na mama yake, ili pia aje amfahamu nani babu yake. Sasa mimi naletewa siku ambayo ni ya msiba ya uchungu, umeshapotelewa, ndio naletewa huyo binti kwamba huyu binti kazaa na Albert, huyu mtoto ni mjukuu wako, ana miaka 13. Kwa kweli nilipata mawazo sana, nilipata tena uchungu. Kwa nini kama alikuwa ni Albert nisiletee mapema? Utamwona tu jinsi anavyokuwa ameshakaa kwanza peke yake anaandika na nini na nini. Basi utakuta anasema, nikamwambia Albert vipi? Saa mama wewe poa tu, wewe niache bwana. Ni kuna kitu hapa natengeneza, mwenyewe utakuja kuona. Hata majirani wakisikia labda wimbo umetoka, wanakuja wananiambia, mama umesikiliza huko? Mwanao katoa kitu, yani mtoto ana akili huyu, ana kipaji huyu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana mtazamaji wa Jicho la Uswazi Online Media, leo tuko Kihonda Morogoro, ambako tumekuja kupiga stori na mamake Albert Mangwea, mama mzaa chema, mama ambaye atuzalia mtu ambaye ametuachia alama kwenye Bongo Flava Tanzania. Tuko na Sombaya, ngoja tumjulie hali kwa kupiga naye stori, kuzungumza naye mawili matatu. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia, karibu sana.
Nimefurahi sana kuona umzima wa afya, familia ina furaha, wajukuu wana furaha. Nimefurahi sana mama.
Amina, nami nafurahi pia kukuona hapa leo nyumbani kwetu, karibu.
Asante sana. Kabla hatujaendelea kuongea mambo mengi sana, mama, nitaka kujua, nafikiri na Watanzania pia wanataka kufahamu, mama, ulifanikiwa kuwa na watoto wangapi?
Nipata watoto 6 ambao Mwenyezi Mungu alinijalia, wa kwanza wa kiume, hapa katikati wakazaliwa watoto wa kike 4. Albert alikuwa ni mtoto wangu wa 6 wa mwisho ambaye alifungia katika familia hii ya Mzee Mangwea.
Okay, jumla watoto 6. Okay, katika watoto 6 kuna wengine ambao pengine wana vipaji vingine tofauti na Albert Mangwea?
Ana vipaji vyao, mmoja mwalimu, mwingine ni mkaguzi wa mahesabu ya ndani kuhusu kikazi. Kama ni vipaji ni mojawapo pia. Mtoto mpaka awe mwalimu ni kipaji chake cha kufundisha, au mkaguzi wa mahesabu ya ndani, manake amejaliwa pia kushika hiyo kazi kama katika maisha yake ya kuweza kumsaidia. Ni vipaji pia katika maisha.
Kweli kabisa. Asante mama. Unajua kuna kitu kimoja ambacho Watanzania wanatamani kufahamu. Albert Mangwea kwenye nyimbo zake alikuwa ni mtu ambaye anaipa kipaumbele sana Dodoma, kwamba ni mtu ambaye ni mzao wa Dodoma, ni mwenyeji wa Dodoma. Sasa watu wanashindwa kujua. Mimi nimekuja Morogoro kukutana na mama, lakini Watanzania wanajiuliza, sasa mama si ange, huyu mtangazaji si angeenda Dodoma ndo angeonana na mama? Kwa hiyo tunashindwa kujua kwamba Albert kidogo mzao wa wapi na ni kabila gani.
Albert kwa baba ni mtu wa Songea, Ziwani Mbamba Bay huko. Mimi mama ni mzaliwa wa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Mtoto huyu aliweza kuanza mziki wake akiwa Dodoma. Inawezekana ndio maana wengi wanadhani ni mzaliwa wa Dodoma. Wanataja hivyo kwa sababu tulipohamia hapa Morogoro kutoka Mbeya, kustafu kwa Mzee Mangwea alienda Dodoma kikazi na akawa amestaafu pale baada ya kwa amekaa miaka 2, na mziki Albert akawa ameanzia kule. Ndio maana wengi wanadhani yeye ni mtu wa Dodoma, lakini Albert ni mtu wa Songea, huko Ziwani Mbamba Bay, na mimi natokea Sumbawanga mkoa wa Rukwa.
Asante sana mama, umetusaidia sana, umewasaidia wengi sana ambao walikuwa na utata kwenye hiki kitu, kwenye kujua asili ya Albert Mangwea. Na Albert Mangwea kwenye makuzi yake, wewe uliweza kugundua kwamba ana uwezo wa kufanya mziki au ana talent ya mziki akiwa na umri gani?
Akiwa bado ni mdogo, alivyokuwa ameshaanza darasa la kwanza, la pili mpaka la nne, tuseme mpaka la tano, kwa sababu alienda kumalizia shule ya msingi Dodoma. Na kwa kipindi hicho, wakati baba alipoenda study tour ya miezi 6, alienda Denmark. Aliporudi alikuja na TV, na kipindi hicho Tanzania bado hatujaanza kuwa na TV. Sasa baba akawa anakodisha hizi kanda za Michael Jackson, kwa hiyo akiweka na hizi za Kihindi, mtoto akiwa anaangalia, basi kakaa kanapenda sana kuangalia, na yeye mwenyewe wakati mwingine anakuwa anacheza, au sasa kukiwa na harusi labda tumealikwa na majirani, tukifika pale wakiweka mziki, basi yeye alikuwa anacheza, na mpaka watu yani wakawa wanampenda kwamba kukiwa sherehe au nini, wanauliza Albert yuko wapi? Albert yuko wapi? Basi akifika pale atacheza, watu wanafurahi, wanamtunza hela. Basi mwenyewe akipata hizo hela analeta, mama naona nimepata hela, namwambia sawa. Kwa hiyo tukaona mtoto atakuwa na kipaji cha mziki, basi atakuwa anapenda sana mziki. Ndio tulipoanza kujua kwamba Albert anapenda sana mziki.
Sawa sawa. Hayo ni makuzi ya nyumbani kwa wazazi. Lakini upande wa shule vipi? Labda walimu waliwahi kukupa taarifa gani kuhusiana na kipaji cha Albert?
Ni utundu tu kwamba alikuwa ni mtundu. Wakati mwingine naitwa kwamba Albert bwana mtundu hapa, akiwa na wenzie, yani ule utundu wa labda kuchokozana na wenzake. Sasa inabidi kama mzazi ukiitwa uende ukajaribu kumwelekeza ili aweze kukaa na wenzie vizuri shuleni. Lakini kweli alikuwa mtundu, yani kama mchokozi chokozi hivi, lakini nikawa najitahidi. Nimeshawahi kuitwa mara mbili hapa tukiwa Bungo hapo shule ya msingi, na Dodoma kule shule ya msingi pia niliwahi pia kuitwa kwa ajili ya utundu huo, lakini nikawa najitahidi kumrudi rudi na kumwelekeza kwamba namna ya kukaa na wenzie hapo shuleni, akae nao vizuri, kama ni utundu aweze kuacha, kwa sababu utundu pia sio mzuri, akae akisikiliza masomo zaidi.
Asante mama. Sasa katika kwenye makuzi ukasema mliweza kujua akiwa mdogo kwamba ana kipaji. Nataka kujua kwamba mliweza kumsapoti kiasi gani ili kuendeleza kipaji chake. Safari yake ilianzia lini pale ambapo mkaona sasa hivi inabidi sasa afanye?
Katika kumsapoti, kwa sababu mtoto anapokuwa amependa kitu, na alipomaliza form 4 alivyokuwa ametutembelea hapa, kwa sababu muziki alivyokuwa ameanzia kule Dodoma, baadaye akawa ameenda Dar es Salaam huko ambako alikuwa na wenzie pia aliokutana nao kimziki. Basi akija hapa, lakini azungumzi kwamba alishaanza tayari kama kuimba pamoja na wenzake, ila tukawa tunafikiria tu kwamba huyu anaweza kakaa nyuma huko ya nyumba. Sasa ukienda tu taratibu namkuta anaandika andika, sasa kwa najua anaandika huyu nyimbo. Sasa baadaye labda akiwa ametoka hivi naingia ndani unakuta ameandika andika hapa kama nyimbo sijui nini. Tunaona labda yeye anapenda sana masuala ya muziki. Kwa hiyo hata alipokuwa ameshaanza tayari kama ni kuimba na nini, sisi tunamtia moyo tu, maana ukimwambia soma bwana uendelee, akasema mama sasa mimi napenda pia niimbe. Sasa huwezi ukachukia, ingawa baba kidogo alikuwa anasema huu muziki bwana sio kitu kizuri, naweza kaa ni uhuni sijui na nini, lakini mimi najitahidi kama mama, namwambia hapana, kama moyo wako umeshapenda basi we jitahidi tu uendelee hivyo hivyo, baadaye utakuja kujua kuimba kama wengine wanavyoimba. Kwa sababu kutokana na Michael Jackson jinsi alivyokuwa akiangalia pamoja na hizi nani picha za Kihindi, basi alikuwa na mwelekeo zaidi ya kutamani kama na yeye angeweza afanye kitu kama kile anachokiona kupitia Michael Jackson.
Sawa. Sasa mimi natamani kujua kwamba unajua wazazi wengi wa Kiafrika wanakuwa ni wazazi ambao kidogo kwenye kusapoti masuala ya muziki wako chini sana. Muziki ni uhuni, muziki Utajifunza tabia ambazo hazipo. Sasa natamani kujua kwamba safari yake ya muziki pale alipoanza, kama wazazi ni kitu gani ambacho mlikifanya zaidi kuichochea?
Kwa sababu yani kama unavyozungumza, wazazi wengi sisi wa Afrika yani tunakuwa tunaona kama muziki ni uhuni na nini, lakini kwa sababu nilikuwa nampa moyo, namwambia wewe endelea tu bwana, hata kama baba labda anakuwa hataki, amekasirika, lakini na mimi najitahidi kumweleza baba kwamba huyu mtoto ameshapenda. Sasa kama amependa kitu tumwache, tusimvunje moyo, kwa sababu yeye anaona kwamba hicho kitu pengine na yeye kitakuja kumsaidia anapokuwa naimba na nini, na kwa baadaye sana kwa pia labda na wenzie anaona jinsi ambavyo wanavyofanya. Kwa hiyo tusimrudishe nyuma, kama amependa tumwache tu yeye aendelee. Inawezekana yeye kishaona kwamba muziki naye kwa baadaye unaweza ukaja ukawa na faida kwake.
Sawa sawa, kama mama basi ulifanya kitu kikubwa sana ambacho nafikiri kuna wengine ambao watajifunza kupitia wewe. Sawa. Ukikaa na wenzake na Albert ambao walikuwa wanafanya naye muziki, wanasema Albert alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo sana kichwani. Yaani akisikia jambo tu ana uwezo wa kulihifadhi kichwani, au ana uwezo wa kupata idea mpya ya jambo akalifanyia kazi hapo hapo. Nataka kujua kwa upande wa nyumbani, je, ulinotice kitu kama hicho?
Kitu kama hicho tuseme hata yeye mwenyewe alikuwa akija hapa, kama akitoka Dar es Salaam, utamwona tu jinsi anavyokuwa ameshakaa kwanza peke yake anaandika na nini na nini. Basi utakuta anasema, nikamwambia Albert vipi? Saa mama wewe poa tu, wewe niache bwana. Mimi kuna kitu hapa natengeneza, mwenyewe utakuja kuona. Sasa hata majirani wakisikia labda wimbo umetoka, wanakuja wananiambia, mama umesikiliza huko? Mwanao katoa kitu, yani mtoto ana akili huyu, ana kipaji huyu. Yani mama ametoa kitu, yani mwenyewe ukisikia mpaka ujumbe, yani ni ujumbe kabisa ambao lazima unatoa mafunzo hata kwa watu wengine. Kwa mimi ninapokuja kusikia sasa wimbo ambao wamesifia, kwa sababu yani ni wengi ambao kweli walikuwa wananitolea yani kama ushuhuda kutokana na hizo nyimbo zake ambazo alikuwa anazitunga na kuziimba, kwamba ana kipaji kabisa cha kutunga nyimbo ambazo zina ujumbe kabisa kwa watu.
Asante sana. Mimi nataka kufahamu kwamba katika nyimbo zake zile ambazo ushawahi kuzisikiliza zote,
Nisikilize mi, alafu na ule watu Shigoti Gwan.
ni wimbo gani ambao unakuvutia mpaka sasa hivi una uwezo wa kusikiliza mpaka sasa hivi unausikiliza?
Shigoti Gwan.
Shigore Gwan, ni kitu gani ambacho ulikipenda kwenye huo wimbo?
Kwa sababu amejali. Watu wengine wanaweza kawa umeoa lakini wakawa wanaleta maneno ya uchonganishi kwamba huyo umemuoa, huyu yuko hivi, ana tabia hizi, lakini sasa akawa amesema mimi hata awe vipi, hata kama ataweza kunizalia mtoto lakini yeye atakuwa naye. Kwa hiyo huo ni upendo mojawapo kwamba hata mtu unapokuwa umeoa pengine umechelewa kupata mtoto, unakuta mwingine kwa sababu mke hajazaa basi anakuwa anamnyanyasa, anamchukulia kama sijui vipi. Utakuta hata ndugu wengine wanataka umeoa mwanamke hazai sijui nini, kwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi huo wimbo huwa unanifanya nione kwamba tunahitaji kweli tuishi kama Mungu anavyompangia mtu. Hata ukiwa na mtu hajajaliwa kupata mtoto basi usimnyanyase, kwa sababu hata mtoto ni zawadi ya kutoka kwa Mungu na maisha yanatakiwa yawe hivyo. Na hata ukija katika Biblia, Ibrahimu alichelewa kupata mtoto kwa Sara, lakini baadaye alikuja kufanikiwa kupata mtoto hata katika umri mkubwa. Kwa hiyo inanipa fundisho kwamba kweli tuishi katika kumtegemea pia Mungu katika mambo mengi tunapotaka kujaliwa ili tuweze kufanikiwa.
Asante sana mamangu. Kaka yangu Albert Mangwea alikuwa na marafiki wengi ambao nafikiri kipindi ambacho yuko kwenye uhai wake walikuwa wanakutembelea kama mama. Nataka kufahamu bado ule upendo wa marafiki zake bado wanakuja au na wenyewe baada ya Mungu kufanya kazi yake na wenyewe wakapita zao?
Naona kwa nafasi ambazo wanazo wanakuja, ingawa pale mwanzoni ni kweli walikuwa wanakuja. Sasa kwa sasa hivi labda changamoto za maisha na nini, ndio wapo ambao wanakuja kwa wakati wao. Ukichukulia kwa mfano hata Spwa wapo wengi, huyu Zizu, P-Funk pia tunawasiliana, kukiwa tatizo shida nawaelezea. Basi nadhani ni wametingwa tu, kwa sababu kwa kweli Albert ni mtu wa watu kama walivyokuwa wamevaa hata siku ile t-shirts zilizoandikwa ni mtu wa watu. Ni kweli Albert ni mtu wa watu na nawapenda wote. Yaani nawapenda wote, ni watoto wangu.
Kwa hiyo P-Funk ndo mtu ambaye bado nawasiliana naye sana.
P-Funk pia tuseme katika wanamuziki, hata yeye anafahamu sana waliokuwa ni marafiki wa Albert, ni kama kushirikisha, kwa sababu hata kama mwaka jana kulikuwa na shughuli pia ya kumbukumbu, akasema mama usiache. Basi naye anapenda sana kunitia moyo mara nyingi, mama usiache, fanya kumbukumbu hata kidogo ili kusudi tumkumbuke Albert. Mimi sawa mwanangu. Kwa hiyo pia huwa ananipa moyo pia zaidi. Wapo hata wanamuziki wengine, wapo marafiki zake pia wengine, hata kwa kunipigia simu ananisalimia. Kwa hiyo nina maana kweli siwezi nikasema wanamuziki si wameniacha sana, hapana. Nipo pamoja nao.
Asante mamangu. Samahani kwa swali hili, ni kitu gani ambacho nakikumbuka hasa kutoka kwa kaka yangu Albert Mangwea?
Ucheshi, upendo na tuseme yani anatupenda hata kama hivi ameondoka, lakini ninaamini upendo wake hawezi katika familia yetu. Sasa alikuwa anatupenda sana, na sisi tulimpenda pia, lakini Mungu kampenda zaidi. Basi tunashukuru. Amen.
Ndiyo mamangu, mimi nashukuru sana, nisikuchoshe sana. Nashukuru sana kuwasiliana na wewe, kuzungumza vitu vingi sana. Nafikiri Watanzania watafurahi sana kumfahamu Albert Mangwea kupitia maelezo yako machache ambayo umetupa. Swali moja ambalo ni nafikiri ni sijui kama wanahabari wanasema la kizushi, lakini mimi sitaki kuliweka la kizushi. Albert Mangwea aliacha familia,
Mimi kusema kweli, ile siku ya msiba ya kuzika ndo niliambiwa kwamba kuna mtoto, na huyo dada alikuja na huyo mtoto. Sasa mtoto ana miaka 13. Kwa maana hiyo mwaka 2013 alipofariki Albert, na mtoto kama ni miaka 13. Sasa nilichokuwa nikishangaa kweli, Albert yeye mwenyewe hajawahi kuniambia kwamba mama mimi nina mtoto. Hajawahi kuniambia, kwa sababu kama angeniambia ningemwambia mlete yeye pamoja na mama yake, ili pia aje amfahamu nani babu yake. Sasa mimi naletewa siku ambayo ni ya msiba ya uchungu, umeshapotelewa, ndio naletewa huyo binti kwamba huyu binti kazaa na Albert, huyu mtoto ni mjukuu wako, ana miaka 13. Kwa kweli nilipata mawazo sana, nilipata tena uchungu. Kwa nini kama alikuwa ni Albert nisiletee mapema? Kweli kwa katika hilo nisema hapana. Hata kikao tulipokaa na wazazi, ndugu, nilisema bado sijaelewa kwamba huyu mtoto alikuwa ni wa Albert, kwa sababu angekuwa ni wake bado ningeletewa mapema. Maana hata baba alipofariki 2009 na mtoto kwa miaka hiyo 13 bado tungeshaletewa hapa tukajua kwamba ni mtoto wa Albert. Kwa kweli katika hilo mimi nilisema bado sijaliweka vizuri kama kweli mtoto huyu ni wa Albert.
lakini baada ya mazishi na nini, msiba kukamilika, alikutafuta tena huyo mtu ambaye alimleta mtoto
Hajanitafuta.
mpaka leo?
Ndiyo.
Labda nyie kufanya juhudi za kwamba tuliletewa mtoto,
Mimi nadhani na yeye angejua kwamba ni mtoto wa Albert angemleta. Sasa mbona mmekaa kimya? Na yeye hajamleta huyo mtoto. Maana niliwaambia mtoto akataliwi, mtoto hana kosa. Lakini sasa huyo binti kama alijua kabisa ni mtoto wa Albert, kaona kwamba kwa wakati ule nina uchungu, nina mawazo na nini, na bado kama alijua ni mtoto wa Albert angemleta. Huwezi ukamkataa mtoto, hana kosa mtoto. Lakini naye amekaa kimya mpaka leo.
tuseme ni wale wale tu wadada wa mjini kwamba nitembee na upepo.
Inawezekana Mungu atusamee kama tumekosea sisi au kakosea yeye, Mungu atusamehe tu, kwa sababu bado angeweza kusema nimpeleke huyo mtoto, lakini kakaa kimya.
Asante mamangu. Tunaweza tukatoa neno lolote kwa ndugu yetu.
Mi zaidi kwa Albert nazidi tu kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali ambapo panastahili, kama ambavyo walio wengine ambao wameshatangulia mbele za haki, kwa sababu ni kimwili hatumuoni, lakini kiroho ninaamini tuko pamoja naye. Basi tuzidi tu kumwombea, na nikizidi pia kuwashukuru Watanzania wote walioshiriki kwa kipindi kile cha tatizo la msiba, sababu ninaamini ni upendo ambao ulikuwa kwake ndo bado unaendelea hata kwa Watanzania wengine pamoja na wanamuziki wenzake. Wazidi kushikamana, wazidi kupendana, wazidi kuendeleza muziki kama ambavyo wanajua ni kazi pia katika maisha yao ili waweze kuendelea.
Nakushukuru sana mamangu.
Asante, nami nashukuru pia. Siku njema.
Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.